Unajua mtu unayempenda, I mean, hata akikukosea utajaribu kusolve ili uendelee kuwepo. Labda akukosee sana, kwa hiyo mpaka mtu unapomwacha ina maana amekukosea sana, kwa hiyo sio rahisi kumkumbuka ex wako. Kwa upande wangu.
Sawa sawa.
Sio rahisi kumkumbuka ex wako, ila unaweza kukumbuka idadi ya watu ambao ushawahi kuwa date.
Yeah. Yeah, of course.
Unafika labda wangapi hivi?
Hiyo ni nani yangu mwenyewe.
Oh.
12 fulani, 25.
Hawezi kufika.
Hajafika 10.
Hapana.
Ah, basi Jackie bado mbichi kabisa.
Bana Yete sio ligi soso.
Kama hajaburuza.
10 hajafika.
Kwani?
Ah.
Ana ligi kubwa, ligi ndogo kabisa hii.
Da.
Tuko blessed pia na Harmonize, ladies and gentlemen.
Yeah man.
Jamaa na brand new joint ambayo itasikika hapa leo, exclusive, sio exclusive, tariko wasafi.com au vipi?
Ila exclusive kwenye radio kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza radio release ndo leo.
Radio release ndo leo.
Umeona? Yeah. Yes sir.
Mbona timu haijawa kubwa kama venye na kuanga yani, ama tayari ushakuwa mkubwa sasa unaweza kujisimamia on your own?
Naweza nikasema ni hatua kwa sababu kila mtu anakuwa na majukumu yake. Hapa tuko kwenye ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mwaka mmoja wa mkuu wa mkoa ndio nimeona kwa TV.
Pia tuko tunaadhimisha pale.
Yeah.
Kwa bado wengine wanaendelea kwa sababu ni heshima kubwa, lazima uwepo uzito pia. Lakini kwa sababu mimi nimekuja kuachia nyimbo yangu rasmi kabisa katika radio, nikaona basi ngoja mimi niwahi na wengine wabaki. So nimekuja na manager Ricardo Momo na Makame, cameraman kama unavyoona, na vitu vingine.
Eh bana Harmonize, kabla hujaja kwenye interview, wewe ni swali gani ambalo ulikuwa unajua leo asichomoe lazima niulizwe?
Lazima uulize.
Jimalize.
Jimaliza mwenyewe.
Hamna, siwezi kujimaliza bwana. Mimi naamini kuna
Hawezi kujua.
Sawa,
Sasa acha twende straight.
maswali mengi. Si niko mahakamani hapa.
maliza baba.
So Harmonize,
Yeah.
wewe na Jackie, nani alianza kumpenda mwenzake? Let's talk about love now. Wewe na Jackie, nani alimpenda nani alimuibukia mwenzake for approaching and all that?
Kuibuka mimi niliibuka, lakini nilipokuwa na mzumu unajua kabisa mtoto alikuwa ananizimia siku nyingi.
Wacha.
Ilikuwaje? Hebu nikumbushe hiyo moment, ilikuwa ni wapi, saa ngapi, Jackie alivaaje, ulimsalimiaje, akaitikia vipi, ukaona huyu kweli kajaa?
Kwanza nianzie nikopo nimekaa tuko kwenye gari na Chibu. Nilikuwa najaribu kupeleka dondosa dondosa na zile.
Na Chibu tena.
Akaniambia wewe tu, akanishushia mzigo akanipa contact. Lakini nikaona asi mtoto wake akaona kama nimemwakia sana nikachill. Lakini siku zinavyozidi kwenda hisia zinazidi kuwa kubwa. Kuna siku moja nilikuwa tuko tunashoot tangazo nadhani uwanja wa Taifa pale, nilikuwa na director Ramata.
Yeah.
Nikamwambia Ramata, mtoto vipi huyu? Akaniambia mtoto yuko South Africa.
Alikuwepo sasa hapo naye.
Yuko South Africa. Akaniambia mtoto yuko South Africa. Sasa wakati tunafanya fanya pale, tuna shoot, Ramata aka snap, alivyo snap video akamtumia Jackie wakati yuko South Africa. Akamwambia ama akakuulizia. Mtoto akawaka.
Ukavuta waya.
Wakati huo South Africa ukiona picha za Jackie the way wana ball kule nini nini nini.
Acha unafiki unaboa wapi?
Yani kuona amekusnap tu ukamuelewa yani, na wale wa kule ukumuelewa hata mmoja.
Wa wapi?
Wakati uko South Africa nini?
No,
Nini umemuelewa nini Harmonize?
hiyo time ambayo niko South Africa kuna tangazo nilikuwa nimeenda kufanya kwa sababu ilikuwa ni trip ya pili kwenda South Africa.
Okay.
Na mimi mwenyewe nilikuwa
Yep.
Okay.
Mapenzi mubashara kabisa.
Bwana we.
nipo kama single hivi kwa sababu ndo nilikuwa nime break.
Okay.
So unajua mtu ukiwa idle unakuwa unaangalia
Kuna hamu fulani
Searching,
wanaokuja.
zinakujia.
searching, searching, searching nini?
Hamu hamu nini?
Unakuwa na research zako.
All right.
So research ikamdondokea.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nikawa niko in love hivyo kwa sababu nilikuwa pia ni shabiki.
Oh.
Yeah. Na nimesha before yani hatujaanza kudate nimeshaenda kwenye show zake sana.
Nini kimekuvutia? Six pack nini, sauti, uwezo ama usafi?
No, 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 no. Hapana, wala hapana. Yani nilivyokuwa shabiki nilikuwa na yani the way alivyokuwa naimba nilikuwa naamini kwamba ni yani the way nilivyokuwa naamini mimi ndio nilivyoamini na ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo nikazidi.
Mbona mimi shabiki wangu bana Jackie wewe bana, mimi sio shabiki wangu mimi.
Kashindwa kabisa. Wanasema kashindwa kabisa.
Umeshindwa kabisa. Au sija Snapchat?
Bwana bwana.
Eh? Okay, ikawa hivyo.
Sawa.
Nice one. Hizi stories za hizi ni mapenzi za kiki ili kumpull up
Yeah, Harmonize.
hizo mambo za kiki wewe unazizungumziaje? Hii love yenu ni kiki kweli ama una kwichi kwichi kweli?
Labda nizungumze kitu kimoja tu.
Mtu akizungumza kwa mapenzi yetu ni kiki, ni kitu kizuri kwa sababu ukiona mpaka mtu anakuzungumzia basi ni mtu ambaye una impact katika jamii, eh? Kwa sababu kuna watu wengi wana date lakini hawazungumzii katika jamii. So ukiona mtu anazungumza sio kiki ni nini, ni watu ambao mna impact katika jamii na hainiathiri, japokuwa inanipa tu changamoto ya kuendelea kumpenda mtoto mzuri na kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu nisipofanya kazi kwa bidii sijakawa mengine.
For sure. Na kabla ya Jackie ulikuwa una date na nani?
Sio sasa.
Siwezi kumtaja nilikuwa na date naye.
Yeah. Hana sifa hizo.
Sababu sio kwa airtime hiyo.
Ana kiki huyu.
Na ngoja, kila kitu kina wakati wake. Yeah, kwa sababu nilikuwa sijaamua kufanya official, kumweka official, lakini nilivyokuwa na Jackie nikaona kabisa kwani tusiende mjini.
Alright. Kwa nini leo umeamua kuja naye Jackie?
Sawa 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 sawa.
Nimekuja nayo kwa sababu moja, nakuja kutambulisha nyimbo yangu mpya Niambie. Naweza nikasema ni kati ya watu ambao wamehusika katika namna moja ama nyingine, kwa sababu hata idea ya wimbo nilipata baada ya kuangalia yeye, nilipata kutoka kwake, kwa sababu nilikuwa naanza kudate na Jackie. Sasa nikasema nilikuwa sina hatua ambazo niko nazo sasa hivi, japokuwa sio kubwa sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naanza kudate na Jackie, napanda bajaji naenda zake kwake, ni sometimes ani drop home, unajua zile sina hili wala lile na haso, lakini najipa moyo, ipo siku nitatusua, nitamiliki vitu ambavyo vinahitajika
Nice.
Atavifurahia.
kwa yeye, atavifurahia, vitu kama hivyo. So nikawa najiuliza
Kama sasa hivi amepaki benzi chini pale nini?
Bana bwana.
So much amazing, ene.
sasa nikajiuliza Jackie alikuwa na drive Prado, alikuwa na Alphard na ana gari nyingine pia Alteza nadhani.
Ngoja nikukatie kidogo. Muone huyo jamaa huyo.
Sudi.
Jiandae sasa.
Nimemuona sawa.
Okay.
So wakati na date 9 nikawa najiuliza hivi anapata ujasiri gani wa kunidate mimi wakati mimi sina chochote. Japokuwa ni mapenzi sawa, lakini najiuliza kwa nini? Kwa sababu mimi naamini kabisa kwa the way alivyo mzuri, lakini pia maarufu, pia anavyo kidogo, ana pesa. Kuna watu kibao ambao watakuwa wanamtaka, lakini kwa nini mimi yani? Kwa nini mimi? So nikajua kabisa sio mimi peke yangu ambao najiuliza hivi, kuna watu wengi ambao wanajiuliza hivi. So nikapata idea ya Niambie kutoka kwa Jack. So nikaona kwa namna moja ama nyingine ili iweze kuleta maana zaidi basi ni shoot naye. So tukaenda South Africa tukashoot video. Ndio kitu kikubwa ambacho kimefanya leo awepo hapa kuitambulisha nyimbo.
So Jackie yuko kwenye video pia.
Yes, na video panapo majaliwa inshallah. Ricardo Momo ananiambia leo kijioni jioni hivi tutaenda mjini.
Ah, sawa sawa sawa.
Watu wenye pesa pesa na vitu kama vile.
Alafu unajua hapo katikati ilikuwa inaonyesha kama wame break up wao, ilikuwa inaonyesha kama wameachana.
What happened?
So ni kurudi kwa hii ngoma ndo kumwarudisha muwe wote ama what is going on?
Hivi ni nini hiyo?
Kwa sababu kila mtu alifuta picha, tumeona kwenye 40 pale ya mtoto nani?
Nila.
Ya, kila mtu kama alikuwa kivyake vyake. Yaani unajua ile watu wanaunganisha picha ba kupitia wimbo tunaona kama mme come up together na nini, ni kwa sababu ya wimbo tu ama kweli penzi bado lipo?
Labda nizungumza kitu kimoja.
Niambie.
Unajua kila kitu kinatokea kwa sababu ili ujue kwa kitu gani Adamu anakipenda, kitu gani mami hakipendi. Unajua zile. So kuna vitu vilitokea, misunderstandings za hapa na pale, tukajikuta kuwa hatuko sawa, lakini Mwenyezi Mungu ndo mwenye heri na kugawa baraka, tukawa tuko pamoja, tukajua kabisa kwamba hichi kitu Jack hakipendi, Raja hakipendi hichi, vitu vingine vikaenda.
Nice. Yeah. Basi ni good news, yeah, good news.
Yeah.
Na hii iende kwa mashabiki wote wenye kuwapenda Jack pamoja na Harmorlove.
Na Harmonize, yeah.
Watu walimisi hivyo vitu vyenu
Ah, nice.
Watu paka wanatengeneza account yani.
ma Instagram manini. Yeah.
Hamo Wolper.
Yes.
Sure, zinatokea.
Yeah.
Maswali yako mengi, asante kwa
Nice.
Sure.
SMS pia. We'll get right back.
Bix kwa.
Ya wigi, man. Unaweza kukutana Sister Duka mhagi hivi unaona all right, okay now.
Kuna namna.
Wigi ukilivaa kwa muda gani linachacha? Unajua wewe uko so natural beauty.
Yeah, mara nyingi.
Okay, wigi inategemea. Unajua sasa hivi wasichana tumerahisishiwa kidogo. Zamani ulikuwa mtu ukishonea unakuwa hela uliotumia, alafu unaona uvivu kwenda kulitoa au kulibadilisha, labda una hela ndio linakuwa linachacha. Lakini sasa hivi unaweza mwenyewe ukalifanyia steaming nyumbani wig, kama hivi umenyoa kama mimi unavaa, au kama na nafikiri kuchacha kwa wigi ni uchafu tu wa mtu.
Na unaivaa.
Oh.
Yeah.
Okay.
All right. Hii namuuliza Jackie.
Ah, okay.
Jackie, kuna mshikaji watu wanamfananisha na nyani and all that stuff. Alafu mshikaji anasema kafanana na boyfriend. How do you feel it? Jackie? Uko wapi? Oh, pole sana.
Ah, okay.
Huh? Harmonize, can you do some? Ana mafua mtoto, can you?
Okay.
Yes, please. Okay. Yanyonye.
Chanyo.
Jackie, niliulizaje? Nikuulize tena au nimwache ajibu yeye? Jackie. Eti my man, how do you umeichukuliaje ama inakuathiri kwa jinsi yoyote?
Kwanza naanza kwa kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hizi ni baraka, unajua.
Ndio.
Kama labda ni kinukuu tu kutoka kwa Mr. President CEO Diamond Platnumz, kwa ukiona mtu anatumia slope yako na yeye akavuma, ujue ni baraka, unajua, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio kitu rahisi, unajua.
Mara kwanza, sababu siwezi nikasema sijai kumuona, sijamsikia, atakuwa ni mnafiki. Mara kwanza nikutana naye Maisha Club, nilikuwa na show Brother Dully, naenda kumsupport Brother Dully. So akaja akawa analia, unajua zile. Mi kiukweli kama binadamu niliumia, nikaona da jamaa natamani kufika sehemu fulani, unajua zile. Ananiambia da mimi nikipita mitaani watu wananiita Harmonize, unajua zile. Nikamwambia piga moyo konde, usijali kwa sababu haya ndo maisha, unajua zile. So hustle.
Kiroho safi kabisa.
Yeah, kabisa, kwa sababu yeah, kama uliangalia picha nilimkumbatia kabisa, unajua zile. Kuanzia pale akawa analia.
Alikuwa analia kabisa.
Kuanzia pale nadhani akafanya interview na kituo cha TV hapa Tanzania. So kuanzia pale watu wakaanza kumfahamu. Unajua kilichonifurahisha baadhi ya kuona baadhi ya media zinamsupport, lakini pia wasanii wa Bongo Flava wengine wakawa wanamsupport. Na kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanamsupport kama wananijua mimi, alafu yeye kumbe mdogo mdogo anatusua, unajua zile.
Ndio tusu.
Lakini niumiza zaidi baada ya kuona baadhi ya wasanii wanamvunja moyo na kumkatisha tamaa, wengine na kumdharau, wengine wanamfungia vioo kabisa, unajua zile. Mimi sikupenda kwa sababu ni mwana na hasa na harakati zake, unajua zile. Yeah. Kwa ni mshikaji Sami, ngoja
Okay.
Aliyofunga kioo nani?
nimalize. Kumfungia mtu vioo sio kumfungia kioo cha gari, yani kumpotezea mtu ni kumfungia kioo.
Yaani kumkaushia, yani kumkazia nini.
Yeah, kumkaushia ni kumfungia kioo. Yeah, kwa sababu ni mwana ambaye anafanya harakati zake na Mungu si asuma hata nyimbo zake maskini sasa hivi watu wanamfuatilia.
Sawa sawa.
Sio rahisi, unajua kuna wasanii hawafuatilii kama wanafuatilia yeye. So mimi namwambia Mwenyezi Mungu aendelee kukaza, na mimi ndio wakati sahihi kabisa wa kupenyeza kipaji chake na Tanzania mwelewe aweze kupata riziki. Kwa sababu mimi naamini kabisa familia zetu ni za kimaskini sana, tunapata tabu sana. So kifikia mtu akivuma, watu wakimfahamu, anaweza akapata riziki akaokoa familia yake, unajua. Yeah.
Sio anaweza, nafikiri ashapata sasa hivi.
Yeah, kabisa kabisa.
Yuko kwenye line mpaka MTV, I'm like, oh, okay, all right,
Yeah.
Yeah.
Yeah, kabisa.
all right.
So mimi najivunia na nafurahi.
Labda kuna ushauri unaweza ukampa, aidha labda abadilishe jina. Unahisi ni sawa aendelee kutumia jina ambalo anaendelea kulitumia?
Mimi nilikuwa tukani watu kama wanaofanya labda kina ofisha Shilole kiuno. Tubie tu. Haina haina.
Na any advice yoyote labda ambayo unaweza ukampa kutoka kwa Harmonize, mtu ambaye amekuwa inspired naye mpaka kujiita jina si mchezo, unaweza ukamshauri kitu chochote?
Mimi namshauri ni wakati sahihi kabisa sasa hivi wa kupenyeza kipaji chake kama anavyofanya. Nadhani yuko right. Yuko right.
Anavoleta zile za mimi ndo role model Harmonize, yeye inabidi angalie mimi ninachofanya ndo naye afanye nini. Zile vipi?
Unajua binadamu siku zote tuna mapungufu yetu, unajua eh? Namna binadamu ambaye yuko sahihi. Kwa huwezi kufanya kitu sahihi, huwezi kumfurahisha mtu, lazima kuna sometimes utamfurahisha, sometimes utafanya nini, unajua zile. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kutuumba hivyo. Kwa sababu hata mimi sometimes nakufurahisha, muda mwingine nakuboa, unajua zile. So mimi nachukulia kama binadamu ni binadamu, sio kama kifaa labda nyumba imejengwa ndio kila binadamu anakuwa na mapungufu. So hivyo vitu vingine tuacha navyo. Kikubwa anachoangalia kuwa anaingiza riziki, familia yake inaenda vizuri, it's fine.
What if collabo? What if?
Collab ni swala management, mimi sihusiki na collab ya binadamu. Yeah.
Lakini wewe una baraka, yani unampa baraka kabisa, afanye ambacho anafanya, it's all good kwako.
Kwa kuwa hatukani watu, afanye vibaya, aendelee kufanya anachofanya.
That's a gentleman language.
Nice yo, nice yo.
Umetisha sana, umetisha sana.
Mimi nikajua ange panic, yani mimi nikijua huyu leo.
Angekuwa Comrade Kipepe fulani.
Okay.
Nimeipenda hiyo positivity, unajua. Watu walikuwa wanajua kabisa Hamu hapa atakuwa negative nini zile some
Hapana.
Ataua, sure.
comments mbaya mbaya nini. Lakini hii imeonyesha kuanzia Wasafi wote, yani nimeona Diamond pia amekuwa na comments kama hii, yani hivyo shwari.
Yeah.
Mlijipanga nini?
Nice, nice, nice.
No, ngoja. Unajua kile kitu kinavyokuja unatakiwa ukipokea kama kilivyo, unajua? Alafu hasa kama kisio kitu kibaya kinaweza kukuathiri. Sio kitu kibaya. Kwa sababu ingekuwa kitu kibaya basi watu tungejiandaa tu hivi nini na, lakini sio kitu kibaya.
Ana na what if akisema Hamo, Hamo turudi nyumbani, maana wote mnatoka Mtwara.
Ni bless.
Wote mnatoka Mtwara. Hamo twende bwana nyumbani.
Mtwara.
Twende nyumbani
Korosho.
tukapiga show
Tuweza kule Korosho unit.
Yeah, bana we.
Nenda nyumbani kupiga show bwana Hamo, wote tuko home na nini. Hebu tuenzetu Mtwara tukaumize turudi home. Utakubali what if ikitokea?
Biashara. Biashara yote yenye faida siwezi kukataa.
Yeah, it's business, yeah.
Naangalia namba uongo eh?
Yeah.
Yeah. Na huenda ndo kaibia hapo akaanza kukafikiria.
Sasa. Mezalisha.
Harmonize una usingizi mzuri sana.
Bana we.
Sana kabisa. Hivi unaishi pamoja na Jackie? Naishi wote?
Jackie anakuwa kwake, anaishi kwake na mimi naishi kwangu. Sasa mimi naishi na mama yangu sasa hivi, naishi na dada yangu, lakini huwa mara nyingi sana tunakuwa pamoja.
Oh. Ah, Bimdash kadondoka town eh?
Yeah. Yeah, yuko hapa.
Sister vipi? Haimbi naye? Hebu mwekeke hadharani zile double tap nini, hata na mlike nini.
Amna. Labda yeah, atafungua account yake ya Instagram kwa sababu vitu vya mjini lazima uanze kupewa risala kwanza. Mdogo wangu mjini kuna hivi na hivi, kuna kina Damu, kuna kina Kennedy.
Taratibu
Wazee wa kuslide DM.
Bana bwana.
Ah, we zero.
Oh!
Zero tena.
Kama namuona mzee Kiduara.
Tetesi zinasema Zero asham DM Wolper. Alafu hapa kama ananyanya hivi.
Wamekunjiana fulani mbone.
Namtengeneza Zero. Ni kitu kizuri sana. Jacqueline Wolper. Pole na mafua by the way. Lakini unajua mafua ni ugonjwa wa mapenzi eh. Kuna vitu ambavyo vimezidi ndani ya mwili wako, vimeshindwa jinsi ya kutoka, kwa hiyo vinajidilute, vinakuwa mafua, yani vinatokea puani.
Olele. Olele. No.
Mambo ya msingi kiuno kutoka kwa Wasafi pale vipi?
Daktari Adam Chom.
Mpaka mafua yanakuja Jackie, kweli?
Daktari Adam Chom amesema Wolper anaumwa ugonjwa wa mapenzi. Kana kwamba sasa na umekubali sasa.
Kwa nini unaacha mpaka zijae hivyo zitokee puani?
Wow. Bwana, tuko na Harmonize pamoja na Wolper. Baadaye Harmonize anatoa nyimbo yake leo. Official release inatoka hapa kwenye Double XL. Ngoma inaitwa Niambie. Amesema inspiration imetoka kwa Wolper, si ndio?
Niambie.
Na wewe ulichokuwa nataka akwambie wewe ni kwamba anakupendea nini au?
Kama nilivyozungumza mwanzo, labda nirudie vizuri kuwa mimi nimeanza kudate na Jackie.
Ndio, kwa herufi kubwa.
Yaani naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine sipo kama nilivyo sasa hivi. Sasa hivi sina kitu kikubwa, lakini at least kuwa naweza nikasema mbele za watu nikawa mtu. Unajua zile. Nilikuwa naanza na date na Jackie, sina usafiri, sometimes nakuja hapa na bajaji crowds, lakini Jackie alikuwa na gari kama siku zilikuwa ni tatu.
Jackie naye Bongo Movie analipa Jackie.
Lakini still bado akawa anaonyesha kuwa mimi nakupenda, alafu licha tu ya kunipenda, unajua zile angekuwa ananipenda labda tuna kuchikuicha alafu vitu vinaishia si wenyewe kwa wenyewe, lakini akasema hata mbele za watu kuwa mimi nakusimamisha wewe kama mwanaume wangu, unajua zile kunipublish katika media na nini na kila kitu, kuonyesha kwa wewe ni mume wangu. So ilikuwa inanipa wakati mgumu kufikiria hivi inakuwaje. Sometimes najua kabisa kwamba bana kuna jamaa bwana yuko hivi na hivi, lakini anamendea, alafu ukiangalia jamaa mwenyewe yuko vizuri, unajua zile. Nikajiuliza hivi anapata wapi ujasiri wa kunifanya mimi niwe mwanaume wake, unajua zile. So nikawa na wish siku moja nimuulize, lakini pia nikasema nikimuuliza hivi itakuwa ni faida yangu mimi, watu wengine watapata faida. Na nikajua kabisa hili swala sio kwangu mimi tu, kuna watu wengine pia wanakutana hili jambo wanakutana na mimi. So acha niliweke wazi, kila mtu mtu ambaye anapitia katika huu wakati alijue. So nikapata wazo kutoka hivyo, nikaanza kuandika nyimbo, nilipomaliza kuandika nika record Wasafi Record, nikamsikilizisha, nilipomsikilizisha meno 36 yote.
Ah, no, mtoto
Haya sasa Jackie.
Lakini kupitia hapo pia nikaona ili lete maana zaidi, ngoja nikashoot naye. So tukasafiri tukaondoka mjini pale tukashoot.
amazing.
Yeah.
Sasa okay.
Nice, nice.
Narudi kwa Jackie. Sababu hiyo nyimbo ulikuwa unataka kuprove kutoka kwake kama anaweza vipi kukusimamisha wewe kama mwanaume wake nini nini nini. Hapo kama haujiamini fulani kuhusiana na mahusiano yako wewe na yeye. Jackie, hebu mjibu basi. Yeah? Maana hiyo nyimbo ni swali. Hebu mpe jibu kabisa yani, hebu mwambie sio.
Niambie.
No, yani unajua Adam ni sio muongeaji sana.
Wewe sio kwa Bongo Movie zile. Wewe tena kule unachenchia kabisa watu. Kwanza ni very good actor.
Okay.
Basi tuaktie hata.
No, hapa sio kazi.
Okay.
Okay.
Real, you know. Kumwambia mimi nafikiri nimeshamwambia sana.
Kwamba
Yani mpaka sometimes kama hivyo unavyosema kwamba aamini.
Sauti kidogo nikusikie huku hapa.
Kumwambia nimeshamwambia sana. Yeah, kwa hiyo nampenda. Unajua sio rahisi kuweka mahusiano hadharani. Unajua ukiwa na watu wawili watatu huwezi kuweka hadharani. Naona mastaa wengi na watu pia ambao wasiofahamika kumweka mpenzi wake hadharani, yani ni unatakiwa uwe luck.
Ni risk.
Ukishawekwa uwe luck kwa sababu una risk, si ndio?
Ndio.
Kwamba haujui unamuweka kama anakupenda ukweli au yani kama anakupenda ukweli, lakini wewe umeamua tu kwamba mimi nampenda, mimi sina
Una risk.
Okay.
uhakika kama yeye ananipenda ukweli au vipi, lakini unamuweka. Kwa hiyo
Kwa nini umempenda? Kwa nini umempenda?
ni vitu vingi sana nikianza kuelezea.
Hebu tuambie tu vitatu tu eti. Angalau vitatu.
Okay. Cha kwanza upole wake, karimu, anapenda dini, anaijua dini, yani ndio vitu ambavyo vimenivuta zaidi zaidi na zaidi.
Kumbe Harmonize mpole. Wewe na yeye ni dini moja kwani?
Nice, nice.
Dini tofauti lakini anakuvutia.
Jinsi ambavyo ni mcha Mungu, si ndio eh?
Yeah, sana. Unajua Unaweza mimi nafikiri kwamba asingekuwa mwanamuziki labda angekuwa mahali fulani hivi.
Ah, noma sana.
Wallahi billahi.
Noma
Yeah.
Okay,
sana, noma sana. Eh bana, kwani nyie yana kelele sasa?
Harmonize, ngoja kwanza. Harmonize. Harmonize. Kwa hiyo Bishosti ashajiprove kabisa, yani she's in love nini nini nini.
Yeah.
Time ya kwichi kwichi zile, eh? Huwa mna condomize au na slide? Kwa kifupi mna mpango wa kutengeneza family or something?
Dry chama.
Unajua kila kitu ni mipango, right? Kwa sababu kama
Unateleza au?
lengo ni kuwa na family baadaye, kwa sababu
Alright.
Kwa hiyo dry chama eti.
lakini tusiwe tuna family, tuwe na family ambayo ipo ni bora, kwa sababu kuna watu wana family afu kuna watu wana family bora. Wewe una family bora kwa sababu wewe una gari, una nyumba, una mwanamke wako, mtoto wako atasoma international school, I hope. Lakini hata mimi pia natamani hivyo. So ni kama lengo, Mwenyezi Mungu akinijalia kidogo ninachokipata nitakitunza ili kesho tuje kuwa na familia bora. Itakuwa ni aibu sana. Da, babake alikuwa anaimbaga sana, mamake alikuwa actor sana. Lakini mwisho wa siku watoto wanasoma shule za Kayumba au kama.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Mpango wa ndoa ni lini sasa?
Wa international school ni ndoa lini JACKLINE WOLPER?
Mpango wa ndoa lini?
Yani ile gauni gani umearrange utavaa? Utavaa hizi hizi magauni meupe ambayo imeshakuwa mila na desturi, au utakuja utajidesign kitofauti labda, na mmepanga iwe lini ndoa?
Bwana we.
Adamu, mbona kama unajamba kwenye mimi si stylish au?
Yani sitaki utoke hapa. Ehe.
Sasa mbona unajisahau?
Okay. Sawa. Sawa, sawa.
Mimi bwana, swali langu kwa Harmonize.
Huyo ni James Turupa Turupa.
Nimewahi kukuuliza siku moja nchini pale mlikuja na Rich Mavoko. Kuna Harmonize, kuna Harmonize,
Kipara kimempendeza hiki?
Yeah.
kuna Nu, kuna Rayvanny, kuna vijana fulani hivi ambao wanakula keki ya taifa.
What do you mean?
Hebu weke
What do you mean?
Sasa wewe ielezee, tusipoteze time. Tuna ngoma mpya inabidi tuisikilize.
Okay, sawa.
Yaani unamaanisha
Mnakula keki ya taifa. Yaani mna watoto fulani wakali mjini.
Maua mazuri.
Hebu siri ni nini?
Cream fulani.
Siri ni nini? Kuimba tu au hebu nasi tujiongeze jamani. Haya mambo bwana tunaona kwenye internet tu. Kana kwamba sasa.
Kwani unakula nini ya taifa?
Soft cake huyo. Hiyo soft cake ya taifa.
Anakula majani ya taifa. Harmonize, umemwelewa Tupa Tupa?
Yaani nimemuelewa, labda nimjibu tu.
Naomba usitujibu sasa hivi. Tusikilize hiyo track kwanza.
Kwenye mpya, yep.
Yeah.
Alafu tukirudi ndio utampa jibu straight.
Okay.
James Tupa Tupa Double XL exclusive Wolper. Harmonize.
Unajua ukishaanza biashara, kabla hujaanza biashara unaweza ukawa unatumia hela vibaya sana.
Okay.
Lakini ukishaanza biashara unakuwa unajifunza, yani unajibudget hivyo, yani umeona.
Unajibudget.
Kwa hiyo nimefikia sehemu kwamba nimekuwa sio kiumri wala nini, yani kiakili zaidi, no.
Safi sana.
Sio kwamba sikuwa na akili, lakini nimekuwa na akili, nimepevuka hivyo, yeah.
Umepevuka sio? Kwa magari mangapi?
Na magari mawili sasa hivi, moja ya biashara, moja ya kutembelea.
Oh, nice. Safi.
Harmonize, sasa hivi wewe ulikuwa na bajaji una ndinga ngapi usafini?
Mimi na Prado sasa hivi.
Una Prado.
Yeah.
Oh.
Yaani mangapi ila ni Prado, you understand? You feel me?
Asa Prado si nani vitsi 4.
Yako oh, okay. Mimi hapa, mimi hapa.
Oh. Au? All right.
Bana, safi sana mwanangu. Najua kupitia kuna mtu alikuwa ameniuliza kwenye SMS, anaitwa Edward Tommy, ananiuliza hivi kupitia wasafi.com na download vipi hiyo ngoma? Yaani mpaka uwe na hela kwenye simu ama uwe na vocha kawaida?
Unasikia uwe na 300 kwenye simu yako.
Okay.
Yeah, so ukiwa na 300 tu inatosha kudownload nyimbo moja.
Ina move ni aje mpaka sasa hivi?
Watu download sana. Kiukweli the way tulivyokuwa tunatarajia na ilivyo ni zaidi, kwa sababu unaonyesha kabisa kuwa Watanzania ujue ni watu ambao wana mapenzi ya dhati na wana support sana wasanii wao, lakini walikuwa wanakosa zile nyadhifa, na japokuwa walikuwa wana support, lakini zilikuwa zitufikii moja kwa moja, kwa sababu ujue unaweza kuwa unamsupport mtu, unajua kabisa hichi kitu tunatoa kwa ajili ya brother Adamu, lakini akimfikie kuna baadhi ya watu ambao wametangulia kutengeneza technology walikuwa wanakula majasho yetu. Lakini sasa hivi ujio wa Wasafi.com unaona kabisa kuwa mimi nyimbo yangu nikitoka, kwa sababu Sasa nikasema kuwa nimetoa Niambie kwenye nimeweka kwenye wasafi.com mpaka sasa nimeingiza kiasi gani. Muda ukifika nitasema kuwa nimeingiza kiasi gani, lakini naona kabisa kuwa kuna kiasi cha pesa ambacho nimeingiza sijawahi kupata kwenye nyimbo yoyote ile, sijawahi kuuza hivyo mauzo yake.
Since umeanza music.
Yeah, kabisa.
Wow.
Kabisa.
Safi, safi, safi.
So hiyo ni biashara nzuri sana nafikiri.
Yeah. Alafu vizuri, uzuri zaidi kwa kila msanii anakuwa na account yake ndani ya wasafi.com na unakuwa na access ya kuingia, unaangalia kabisa watu wamedownload watu wangapi, watu wangapi wamedownload nyimbo yako na vitu kama hivyo.
Safi.
So unajua kabisa kiasi changu cha pesa ni hicho, wamedownload watu 100, pesa yangu hii hapa. Yaani unaona kabisa bwana, chief mimi kesho nataka nitoe bana. Okay basi check na unatoa. Mambo yanaenda.
Ah, penyewe.
So kukadiria bwana, sikiza nikwambie ndugu yangu, nyimbo yako umeuza 600,000, njoo chukua 200,000 uende. Ah, hizo mambo hamna.
Nice, nice. Hiyo nzuri. Kwa hiyo mpunga wako unaweza ukasema na uchukua hata baada ya mwezi, na uchukua baada ya wiki.
Yeah, wewe tu unapotaka. Wewe tu.
Okay. So kwa haraka haraka kama shilingi ngapi hivi? Maana 300 300 kwa downloads ambazo feedback unasema ni nzuri.
Amesema atasema leo.
Shilingi ngapi?
Amesema atasema leo.
Siwezi kusema leo na mimi wakati sahihi ukifika kutangaza
Ah, huwezi sema.
Yeah.
nitatangaza.
Na okay. So video baadaye baadaye au tayari?
Yeah. Yaani kijioni jioni hivyo tupo kwenye jam, tumekaa kwenye foleni alafu tunalipwa.
Wale viewers sasa wale.
Okay, mimi naikosea adabu XXL au vipi bana? Naikosea adabu XXL kwa kuileta jahazi juu yake hapa. Ladies and gentlemen, mtu mwenye maswali tata lakini ana make sense, mwenye sauti yenye mamlaka, mabibi na mabwana, makofi kwa
Okay, Harmonize, sauti yenye mamlaka. Bana, unajua wasanii wengi wa Bongo Flava na hata wa hip hop, hasa warika kama la kwako na ambao wameanza kama ulivyoanza wewe, wana ukaribu sana na wazazi, hasa mama.
Ndio. Ndio. Yeah.
Wengi utakuta wanaishi na mama zao. Wengi nilikoongea nao unakuta kwa namna moja au nyingine anaishi na mama yake.
Ndio.
Tangu wakati naanza kufanya interview na kina AY, kina Professor J, Professor J alikuwa anaishi na mama yake kule Mbezi,
Ndio.
Best, yeah.
AY na wengine wengi, Alikiba.
Ndio.
Na wewe wakati tunafanya interview na wewe mara ya kwanza ulionyesha unatoka kwa wazazi kule walipo mkoani na ukaja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta.
Yeah. Yeah.
Sasa kwenye kutafuta kwako kuna afadhali.
Yeah.
Kuna aina yote ya ukaribu wa wewe na wazazi, ama kwa kuwatengenezea mazingira pale au kuwatengenezea mazingira wakaja huku kawa nao, kama ambavyo unaona Diamond anavyo au msanii mwingine.
Okay. Labda nianze kwa kujibu kitu kimoja. Siku zote familia zetu za kimaskini, baba zetu wanakuwa ni watu ambao kidogo wanaweza kusurvive tofauti na mama zetu, sababu mama zetu wanakuwa ni rahisi kuchoka, unajua. Ukishafikia miaka fulani tu wanakuwa wanachoka. Kwa hiyo ukizungumza kwa wasanii wengi wanaishi na mama zao au uliowataja, naamini kwa mama, yani ukishapata mafanikio fulani, ukishapata uafadhali, unaangalia kabisa dango, yani nimchukue mamangu kwa sababu mamangu hajiwezi, mzee ana survive kivyake na utakuwa unamsaidia. Lakini mama wa kwanza anakuwa ni kitu cha kwanza, kwa nimweke mama karibu, mzee tutakuwa tunawasiliana kwenye simu, chochote nitakuwa namtumia. Uwezo ukishakuwa mkubwa sana unaweza kumchukua mzee wako kana mimi naishi na mamangu sasa hivi, naishi naye Mbezi.
Okay.
Yeah. Naishi naye.
Safi sana.
Safi bwana. Safi, ni hilo tu.
Anyway,
Hivi wale kapteni, sisi wanaume wa baba tuna matatizo gani? Mbona hatupo yani kwenye you know my daddy, you know my daddy, unajua baba yangu mimi, kila mtu mama this, mama that.
tambua mnajiweza. Mnajiweza. Tunajiweza.
Malkia wangu.
Unajisikiaje kuwa mama?
Najisikia vizuri.
Sio mama bado wewe, unajisikia vizuri vipi?
Si ndo mama tayari, si ndo mama mtarajiwa.
Ah!
Okay. Breaking news.
Okay. Okay.
Bishosti amekechi. Oyo.
Bana, Harmonize, asante kwa time yako.
We gotta go bana, we gotta go.
Si inabidi tuwapishe jahazi hapa, au sio?
Yeah.
Cha mwisho,
Kwa fans wako na
Yeah.
anything you wanna say kwa mafansi zenyu? Tunaanza na ladies first, main chick Jacqueline Wolper Gamber,
Okay. Mimi kama Jacqueline Wolper,
wherever.
kikubwa nachoweza kuambia mashabiki zangu, mimi naamini kwamba mashabiki zangu ni mashabiki pia wa Harmonize.
Wow, yeah, true.
Kwa hiyo kikubwa nawashukuru kwa kuwa wameonyesha mapenzi kununua nyimbo yake. Basi naomba waendelee, wale mashabiki zangu waendelee kumsupport kuingia kwenye app kununua nyimbo yake.
Nice.
Tunawapenda sana.
Kwa upande wangu mimi kikubwa ambacho naweza kumalizia ni kitu kimoja. Kwanza nashukuru sana kwa support, sababu amenisupport tangu Ayola mpaka leo. Kikweli mimi sina cha kulipa. Naomba tu Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie, awakunjulie yale ambayo unayaomba. So nyimbo yangu Niambie inapatikana kwenye wasafi.com platforms, nenda pale download. Lakini pia panapo majaliwa inshallah leo video jioni tutaachia according to Ricardo Momo manager na Makame. Wameniambia kwa leo jioni jioni hivi kwenye 12 hivi video itakuwa yeah.
mzigo unapanda, eh?
Nice.
Mzigo unaenda mjini, si ndio? Basi
Inaenda mjini.
Ba meneja amekujaje?
sawa, haina noma.
Yuko vizuri meneja?
Manager yuko vizuri.
Oh.
Uhakika sio mambo vizuri tu.
Yuko vizuri.
Bana, leo ngoma mbili zimetoka.
Usafiri ni uongo.
Ya kwanza Kibabe ya Professor J na yote na pia inapatikana wasafi.com, na pia ya pili ya Harmonize inaitwa Niambie inapatikana wasafi.com.
All right.
Time ya jahazi.
Yeah.